Kwa majina anaitwa Ntiyaela Hasani Lutayaba, ni mwenyekiti wa mtaa wa GOROKA B kata Tuangoma. Kwanza moja, tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri ngazi ya kitaifa ambayo amebeba dhamana ya jambo la daftari la mpiga kura. Na baada ya zoezi hili kushuka kwenye ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, na kwa bahati nzuri kushirikiana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tarehe 29 mwezi wa 9 tuliitwa na mwenyekiti wa CCM mama yetu Mama Zena Mgaya, akatoa maelekezo kwamba twende tukahamasishe na twende tukazindue kwenye ngazi ya mtaa kwa ajili ya daftari la mpiga kura. Leo ni tarehe 6 siku ya Jumapili. Sasa sisi kama viongozi wa serikali za mitaa, kwa kufata maono, maelekezo, lakini na mapenzi ya mama yetu Mama Zena Mgaya, lile ambalo ametuelekeza kama viongozi wa mtaa, sisi leo tumetekeleza ambavyo kwa kushirikiana na wananchi wa GOROKA B. Wito wangu kama mwenyekiti wa mtaa, wananchi hili jambo leo wamelipokea kwa kiasi kikubwa, na tumeshirikiana na vyama vyetu vya vyama rafiki kwa maana ya ACT, kwa maana ya KAFU, lakini na chama ambacho natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi viongozi wangu wa chama walikuwepo. Lakini nichukue nafasi ya kuwashukuru wajumbe wa mashina, wamejitokeza na wamelipokea, na kwa kuwa ni maelekezo ya mama ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Temeke, Mama Zena Mgaya, wao wamemhakikishia kwamba GOROKA B inaenda kuchukua kidedea na GOROKA B inaenda kuchukua mfano, lakini na GOROKA B inamhakikishia kwamba ndio itaongoza kwa watu ambao wamejiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Lakini daftari la mpiga kura, zoezi hili litafanyika siku ya tarehe 11 ambao ni siku ya Ijumaa mwezi wa 10, ambao litakwenda mpaka tarehe 20 mwezi wa 10. Niwaombe wananchi wa GOROKA B mjitahidi kujiandikisha. GOROKA B oye! Kuzindua oye! Kwa hiyo niwaombe mjitokeze, mje mjiandikishe. Hata ambaye ana kitambulisho anatakiwa aje ajiandikishe. Daftari la kudumu la mpiga kura la serikali za mitaa, kama haujajiandikisha kwenye daftari hilo hautaweza kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa ambao unatarajiwa utafanyika mwishoni mwa mwaka huu, ambayo ni tarehe 27 siku ya Jumapili, ambayo ni mwezi wa 11. Kwa hiyo niwaombe kama kiongozi wa mtaa, jitokezeni mkajiandikishe ili mkachague viongozi ambao wanaweza kuwaletea maendeleo, ambao wametokana na vyama rafiki lakini na Chama cha Mapinduzi. Yule atakayekuwa ameteuliwa kwenye chama chake kuja kugombea ndo mwende mumchague kadri ambavyo mtakaona anafaa kuwaleteeni maendeleo. Labda nichukue nafasi kama mwenyekiti wa mtaa binafsi kwa kushirikiana na tume ya uchaguzi ambao tumekuwa tunafuata maelekezo yake. Zoezi kwenye mtaa tumejipanga vizuri, na ndio maana baada ya kupata maelekezo kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya Temeke, mama yangu Mama Zena Mgaya, ndio maana hili tumekuja kulitekeleza leo kwa vitendo. Tumezunguka GOROKA B kama ambavyo mmeona, yote tumeimaliza. Sasa baada ya kuzindua kwa ngazi ya mtaa, sasa tunashuka shina. Yaani hiyo itakuwa kitanda kwa kitanda, nyumba kwa nyumba, uvungu kwa uvungu, mpaka tunahakikisha kila mmoja amejiandikisha kwenye mtaa huu. Kwa hiyo kwenye ofisi ya mtaa tumejipanga vizuri na hakutakuwa na foleni na hakutakuwa na urasimu. Maelekezo ya tume ya uchaguzi yanaweza yakafuatwa vizuri. Baada ya kutamka maneno haya, nichukue nafasi wananchi wote kuwashukuru kwa kuacha shughuli zenu, lakini na kwa kuona kwamba kuna tija. Na kauli mbiu yetu leo inasema shiriki serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo baada ya kutamka maneno hayo, nitamke rasmi uzinduzi wa daftari la mpiga kura kwenye ngazi ya mtaa, mtaa GOROKA B tumeizindua rasmi. Sasa tunashuka kwenye mashina. GOROKA B oye! Kuzindua oye! Asanteni sana.